Okay, my name's Peter Tena. I'm the patron of National Kenyan Internally Displaced Persons Organization. We want to ask them that the cost of living is very high. So they have to sit down as a one family, a one nation, and a one country, and come out with the modality as early as possible so that they can ease the burden which is facing the members of the public in respect to the cost of living, which is affecting each and every person in this country. We want to ask also the government which is in place and also the opposition to understand that the elections were conducted on 9th August 2022. We are no longer in the mood of election. We are in the mood of development. And one thing I want to thank the former president, Uhuru Muigai Kenyatta, for a smooth transition of the government in place. It is a duty for our current president, William Ruto, to know that all the 45 million people, they are looking upon him, and also the deputy president. They should not even consider listening to some words which are being given. What we say is that the police should be alert, especially when people are talking about mass action against the Chief Justice, Martha Koome. We want to tell them precisely we are there and we are watching them as voters. We will not tolerate. That one we will not tolerate. We are the members of the public, we are the voters, and we have the public participation. We do not want anybody to attack the judiciary, and especially Martha Koome. And when they are talking about mass action and even revolutions in this country, we want to ask our Inspector General, he is in charge. We know that we have our DCI, Mr. Kinoti, we have and other agencies for security. The National Security Advisory Committee, it is in place. I think that these people are forgetting that we have a government in place. We don't want our children to be disturbed with any mood of another election. We are waiting for election in the year 2027, but now we don't want anything to do with the politics.
Ile kitu tungeomba ni ya kwamba serikali ile iko na opposition wale walishindwa wakuwe kitu kimoja, waweze kusaidia mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi ndio Wakenya na hakuna Wakenya wengine watakuja kuwa Wakenya kutoka nchi za nje, ni sisi wenyewe. Kwa hivyo ningeuliza serikali ile iko na serikali iliyotoka Uhuru Kenyatta na William Ruto na Bwana Raila Odinga na Rigathi washikane, wajenge nchi yetu, na sisi wenyewe hatutaki kuongezwa watu wengine, na sisi bado hatujaenda mahali tuliambiwa tutakwenda. Kwa hivyo hatutaki kuongeza IDP wengine, tunataka wale waliokuwako kwanza wamaliziwe, ili tawala ipewe nafasi ituongoze na njia safi, na hatutaki kuwa na handshake ya kusema ati mambo inafichiliwa na huko ndani. Wacha serikali ikosolewe ni opposition, naye serikali ifanye kazi inatakikana. Kwa
Majina anaitwa Ruth Wanjira, mmoja wa memba wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Siasa imeisha na wakati sasa ambao tuko ni tuwaze juu ya kujenga taifa letu. Hivyo ombi letu tungeomba walio serikalini na opposition washirikiane, waungane, kwa maana wote ni Wakenya na wote tunapenda taifa letu. Waache kuwatakiana na maneno, wawache kushambuliana, lakini wawe na msimamo mmoja wa kujenga taifa la Kenya ili uchumi wetu uweze kukua. Maana uchumi wetu mahali ulipo, wakiendelea kubishana, uchumi utaendelea kuzorota na mwananchi wa kawaida ataendelea kuumia. Hiyo tungependa waungane ili zile ahadi waliotuahidi ziweze kutimia. Maana saizi cost of living iko juu zaidi na tunaona mwananchi anaendelea kufinyika. Tumekuwa tukilia tunalala njaa, saizi tunaona tunalala njaa mara mbili. So tungeomba huo mvutano uishe ili hata kiongozi wetu ambao tumemchagua, rais wetu William Samoei Arap Ruto, awe na nafasi ya kuweza Kutimiza malengo na ajenda ambazo wanazo.